Awamu ya tatu, awamu funga kazi hapa makala ya Kapu la Spoti. Mtazamaji, karibu tuweze kuchanganua yaliyojiri katika ligi kuu Uingereza na Uhispania. Ni ligi ambazo zimevutia wikendi hii, ila nimlete ndani Sheldon Isumba. Huyu ni mdadisi mchanganuzi wa masuala ya michezo. Vile vile ni stadi ambaye anafanya katika jumba hili la habari la Metropol. Shehe, karibu sana na shukran kwa kutenga muda.
Asante sana, nashukuru pia kwa kuniruhusu niwe pamoja nanyi.
Naam, labda ligi umeonaje imefika ligi ya Hispania baada ya Atletico Madrid kuweza kuiadhibu Barcelona?
Bila shaka kwa siku nyingi Barcelona wamekuwa wanatambulika kwamba ni magwiji wa La Liga, lakini katika kipindi cha hivi karibuni ukizingatia msimu ujao na msimu huu wamekuwa wakipambana zaidi, na kwa uelevu wangu naweza nikasema kwamba ni kulingana na kwa Kiingereza wanasema kwamba transitioning season period.
Naam. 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 Naam.
Wana wachezaji wengi ambao wana vipaji ndio, lakini hawana uzoefu.
Naam. Naam.
Na hicho ndicho kitu ambacho kinawapa changamoto zaidi.
Naam.
Na kulingana na mechi ile ya wahakiki wa soka wengi walikuwa wanatarajia kwamba huenda Barcelona watakuwa na mhemko wa kuonyesha kwamba tupo, bado tupo, ingawaje tunapambana lakini bado tupo, ukizingatia kwamba walipoteza dhidi ya Real Madrid na sasa walikuwa wanacheza dhidi ya Atletico, lakini kwa bahati mbaya haikuweza kufanyika hivyo.
Naam. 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 Naam.
Hasa inaonyesha kwamba bado Barcelona wana kibarua cha kufanya katika msimu huu.
Labda wewe unaona kwamba Atletico Madrid huenda wakaibuka na ushindi wa ligi ya La Liga msimu huu?
Naweza nikasema wana uwezo kwa sababu ukiangalia rekodi zao za hivi karibuni wana uwezo wa kustahimili mihemko ya La Liga.
Naam. Naam. Kweli kabisa, ndio kauli yake Sheldon, anasema kwamba Atletico de Madrid ambayo inaongozwa na kocha huyu ambaye ameonyesha ubabe wake dhidi ya klabu ya Barcelona baada ya kuweza kuiadhibu bao 1-0 siku wikendi hii iliyopita. Tuweke macho tujue kama wataweza kuibuka na ushindi wa ligi hiyo. Ila Sheldon, twende tuangalie makala ya kauli mitaani, makala ambayo iliweza kuandaliwa na Jesse Tetei kuhusiana na Slum Dwellers. Ni timu ya chipukizi ambayo inafanyia mazoezi katika uga wa Jacaranda papa hapa katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Tuweze kupata makala ya kauli mitaani kisha nitarejea na Sheldon.
Wiki hii katika Kauli Mtaani tuko maeneo ya Soweto ili kupata kujua ni vipi Slum Dwellers FC wanakuza vipaji katika maeneo haya.
Tulianza ball 2013, tulianza kucheza ball 2013. First mimi nikianza kucoach nilikuwa shule, nilikuwa class 8. Nili identify tu naweza coach juu nilikuja kwa kiwanja, nilikuwa nachezaga ball before nianze kucoach. Nikafika nikaanza kuona challenges ziko hapa mtaani ni ati equipment haziko, alafu watoto hawana ile, unapata watoto wanapenda ball lakini watu kuonesha vile wanafaa wacheze ball ndo hayuko. So mimi nilipata watoto wa kiwanja, nikaanza nao hapo polepole, walikuwa hata wenyewe na mpira. Si hata mimi nilikuja na mpira, nilipata watoto kanialika. Kwa nikaenda hapo nikaanza kucheza nao mpira siku ya kwanza, siku ya pili, nikaanza kuidentify, alafu watu wakaanza kunipush on, naweza coach nini, nikabaki nimeforward hapo.
Kenye ilinifanya sana sana nikaanzisha hii team ni vile niliona vijana wengi, kwanza hii rika yenye niko nayo sana, wengi wao wamepotelea kwa vitu mob kama kamare, unawakuta wakicheza hizi masimbi nini, but nikakaa chini hivi nikaona once nikileta hao vijana pamoja itakuwa ni vizuri, sababu ile time ya kwenda kucheza hizo vitu ama kwenda ku concentrate na mambo mbaya kwa mtaa hawatakuwa na hiyo time. Alafu pande ya wasichana sana sana, kwanza hii time ya corona ilinipatia nguvu ya kuwa make wa kuwa kikuja grao kila time juu ya venye unajua saizi wasichana wengi hawayuko safe huko mtaa. Wasichana wengi saizi wanatumika vibaya na mavijana, wengi wao wanajoin hizi vikundi mbaya mbaya za kuiba za nini, wanatumika kwa vitu mbaya mbaya. But hao wenye niko nao hapa wananifurahisha sana, sababu kitu ya kwanza wako safe hapa. Mzazi akitaka mtoto wake anamkujia hapa, ama anakupigia simu kama coach ama kama TM, anakuambia mtoto wangu ako kwa kiwanja, nataka kuje nyumbani. So hapa kwa kiwanja nadhani wako very safe sana sana hao wasichana.
Niko na under 10, naanzia under 10, niko na under 10, under 10 niko na watoto almost 15.
Under 12 na watoto almost 20 now, kwanza juu ndio category wanapenda ball, so wako wengi. To under 14 niko na hadi under 14, under 14 kwa 32, under 16 niko na watu 15. So nina imani ball watu wanang'ang'ana kung'ang'ana na mtu akiwa mtu mbigi ajue ball, lakini ball inaanzia hapa chini. Huyu mtu yeye akianza ball akiwa class 8, before kuja kufika hapo pale hawa watu wabigi wanacheza hizi timu kubwa kubwa, atakuwa amegain a lot na atakuwa ame understand ball more than huyu mtu asiye anacheza hapo juu.
Nilijiunga Slum Dwellers Queens nikiwa kwa class 7, hapo ilikuwa 2018. Na hapo nililetwa hapa na rafiki yangu, sahii ako nchi ingine, juu yeye ndo alikuwa captain wetu, mimi ndo captain wa wasichana. Na alafu hii ball imesaidia vitu mingi sana. Kwanza nini, ma challenges sana sana ndo tuna face ni kocha wetu asipolipa mshahara, hatubaiwi ma balls, ma games kit na bado hizo ma conwork. Alafu kitu naweza sema kuhusu hii ball, hii ball imesaidia watu wengi sana. Kama sahii wasichana wengine wanazurura, wengine wamepata mimba, lakini mimi najikeep busy na ball na masomo. Bado saa vile tuko ball, kuna masaa tunaikuanga na kocha wetu Tata, tunaekewa masaa za kusoma, ikifikapo saa 8 tunakuja hapa ball. Na bado mimi naweza ambia tu wasichana, hii ball inapeleka watu mbali sana.
Kama for now mimi niko hii kazi mtaani, so hii kazi mtaani ndio naitumia kwa kazi mtaani ndio nikuje ning'ang'ane kusupport watoto wangu. So ni nini hiyo kazi mtaani nikuje nilete balls, hiyo kazi mtaani nikuje nilete cones, nilete bibs. So unapata challenges ni mingi day and night. Challenges ndio ziko hata main kwa kiwanja, but ni kujituma tu na at least kutaka kuona kitu better kutoka kwa mtu huyu.
Kaa tuko na mambo ya beadwork, tunatengenezanga beads, tunashonanga, kuna venye tumetrainiwa na watu kaa wa Safaricom kushona mats hizi za kutandika kwa nyumba, na pia tuko na food program. But for now tulisimamisha hiyo story ya food program sababu ya hii mambo ya corona. So tuko na mafans wengine wao hujitolea hapa kwa kiwanja, mtu anakuambia next week mimi ndio nawanunulia chakula, next siku fulani mimi ndio nawanunulia maji. But sasa hiyo ya kupika tukawacha, so wakitununulia kitu tunachukuanga hizo vitu tunapea watoto ama naita wazazi na naambia watoto waende nazo nyumbani.
Kwa sisi Junior Club tunaanza, tulikuwa tuna request mtu mtoi anakam tu na kits simple, tunamwisha tu boots na socks na short, ako ready. Sisi tuna provide hizo vitu zingine, jezi nini nini tuna provide, ma game uniform tusiwe mimi mwenyewe personally na sizi wangu na coach naye ndio tuna provide hizo stuff.
Ile tu time naweza pia na mfano na hakuna academy yoyote yenye wameenda, sababu pia sisi hatuna academy hapa Soweto. Ile labda mtu ameniitisha mchezaji ananiambia nisaidie na mchezaji, sina namba ya kutosha, nisaidie na mchezaji wako aende akanichezee, labda hapo anaweza onekana. Hiyo tu ndio chance ni kwa nimepata tu for now.
Najivunia mengi, najivunia karibu kila kitu, najivunia hata kuwa hapa kuwa na wewe kwanza. Juu sikuwa hapa na sijapatana na press yoyote. So wewe ndio wa kwanza at least umetu outshine huko nje. Tuende huko nje at least tuonekane hata kidogo. Najivunia vitu mingi, najivunia kuwa na watoto. At least nime raise for those 7 years, nime raise more than ball. As in hao watoto in the 7 years wamekuja hapa, wamechange a lot.
Hao wenye wako class 8, mimi na making sure mtoto lazima usome, uende shule juu hata kuna time ile yenye tunakuanga nayo ya watu wanaenda kusoma. Ile kaa Saturdays hivi hatupigangi zoezi kama hakuna game, hiyo siku ni siku ya kwenda kusoma. Then hao watoto ndio waweze kwenda shule. Mi kuna vile wale nakuanga nimefuatilia juu hata kwa hii group kuna wale ni ma street family, kuna wale nimefuatilia, nimepatiwa chance na DC ya watoto na napeleka mtu shule bila kuitishwa chochote. Hao watoto nawaombea, naomba Mungu nikiwa na hiyo uwezo ya kuendelea kuwasaidia, ama nikipata watu wenye wanaweza toka from kwenye watatoka tu wakuje watusaidie, na plan kuanzisha hata kama ni academy. At least hata sisi mtaa yetu tukuwe na academy, tukuwe tuna kitu yetu yenye tunasema ati inatufanya tunajulikana mahali fulani. Hii grao wanasema ati mara sijui itakuja kutolewa, mara sijui ni ya group fulani. But sisi serikali wakatuconsider tu watuambie hii portion tu tumewachukulia tumewapatia ati mchezee ball, tunaweza shukuru sana. Na pia serikali yenyewe mimi najua wanaweza kutusaidia sisi kama Slum Dwellers.
Sasa hadi kwa koni ya mwisho mzee.
Tuko kwa Facebook tunajiita Slum Dwellers. Sasa tumetumia tu hiyo jina moja Slum Dwellers, but tuko both girls and boys. Na pia mimi kama TM pia niko kwa Facebook.
Then pia hapa Jacaranda, ukikuja tu Jacaranda useme nataka Slum Dwellers unatupata.
Timu ya Slum Dwellers FC ni thibitisho tosha ya msemo samaki mkunje angali mbichi. Nikiripotia Kapulaspoti, jina langu ni Jesse Tetei.
Yo, Jesse Tetei huyu anasema kwamba samaki mkunje angali mbichi, na vile vile pia anasema kwamba chini ya jua hamna lisilowezekana. Tetei huyo bana ana mambo mengi. Shukran sana Tetei kwa makala hayo. Ila Sheldon, tuangazie tuachie mbali chipukizi ambao wanakuzwa katika uga wa Jacaranda, klabu ya Slum Dwellers hiyo ya chipukizi. Umezungumzia timu ya Atletico Madrid na ukasema kwamba wana nafasi nzuri ya kuweza kutoa ubingwa msimu huu. Ila tuangalie timu ya Barcelona baada ya hao kumpoteza mchezaji Luis Suarez, alikuwa ni mchezaji mzuri katika safu ya ushambulizi, labda huenda ni pigo kwa klabu hiyo, na pia ukizingatia kwamba Lionel Messi huenda akaondoka klabuni mwishoni mwa msimu huu.
Bila shaka kimekuwa kipindi ambacho ni cha matatizo sana katika klabu ya Barcelona.
Naam.
Ukianzia kuanzia kwa management bodi pamoja na wachezaji, kumekuwa na mvutano, ukizingatia kwamba Messi alikuwa ameshafanya uamuzi kwamba anaondoka pale Barcelona, lakini kwa sababu ya mmoja au mwingine akaweza kusalia, na inasemekana kwamba tetesi zinasema kwamba atakuwa anaondoka ifikapo Januari.
Naam. Kweli. Naam. Mwishoni. Naam.
Imekuwa ni jambo ambalo ni changamoto kwa Barcelona, na iwapo hawataweza kuweka mambo sawa kwa muda ambao ni mzuri, watakuwa wanapambana kwa muda mrefu sana pale katika ligi ya La Liga.
Naam. Naam.
Na ukizingatia pia wanahusika katika mechi za klabu bingwa, klabu barani Ulaya.
Naam. Barani Ulaya. Naam.
Hivyo basi wana kazi kuzingatia kwamba wanatakana kujua ni vipi watakuwa wanacheza dhidi ya klabu bingwa barani Ulaya, wanacheza katika kombe la La Liga.
Naam. La Liga. Naam.
Ni kazi kubwa ambao wanayo kwa kweli.
Naam, tuachie hilo jungu mbali, tuzamie ligi kuu nchini Uingereza.
Naam.
Tayari Liverpool wameshinda mechi yao dhidi ya Leicester City, na hilo linaonekana kama ni dhihirisho tosha kwamba huyu ni bingwa mtetezi, kwamba hataki kuachilia taji hili tena msimu huu.
Naam. Naam. Ni kwa maoni yangu nitasema kwamba Liverpool wameonyesha kwamba licha ya kwamba wana majeraha mengi ambayo kweli yanamtia wasiwasi mkufunzi Jurgen Klopp, lakini kila ambacho wako nacho ni kwamba wanaamini bado wana uwezo.
Naam. Naam. Naam.
Wanaamini kwamba msije mkatusahau ama msije mkadhania kwamba hatupo katika kinyang'anyiro hichi. Na wamedhihirisha hivyo hapo walipowashinda Leicester City magoli 3-0, kumaanisha kwamba hawakubahatisha.
Naam. Leicester City. Naam. Naam.
Walionyesha kwamba wana uwezo licha ya kwamba kuna wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza ambao wako majeraha. Mohamed Salah ambaye alikuwa anauguza ugonjwa wa COVID-19, lakini wana uwezo, na ukizingatia kwamba weekend hii watakuwa wanacheza dhidi ya Brighton, Brighton ni timu ambayo si mzito zaidi, kumaanisha watakuwa na uwezo pia au nafasi ya kuendelea kuongeza pointi.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Labda ukisema kwamba klabu ya Liverpool wana majeruhi wengi na moja Virgil van Dijk hayuko, Gomez hayuko, Mohamed Salah hayuko, labda wewe ulitarajia kwamba wangeshinda mechi ya Leicester City?
Naam. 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 Nilitarajia kwamba pengine mechi ile ingetoka sare, ukizingatia kwamba Leicester wapo katika nafasi ya nne nyuma ya Chelsea ambao wanashikana pointi 18 18, lakini Chelsea wanawashindia kwa idadi ya mabao.
Naam. Naam. Naam.
Nilitarajia kwamba kutokana na majeruhi wengi katika kikosi cha Liverpool, pengine Leicester City chini ya mkufunzi Brendan Rodgers wangechukua nafasi ile kama nafasi ya wao kuweza kuonyesha uwezo wao kwamba pia nao wapo katika kinyang'anyiro cha kutwaa ligi kuu Uingereza.
Naam. Naam. Naam, watu wengi, wadadisi wengi, wahakiki wengi wamesema kwamba ligi hii labda msimu huu wengi walipigia upato kwamba Chelsea wanaweza kuibuka na ushindi, lakini inavyoonekana kwamba kuna upinzani mkubwa, na unaona timu ambazo ziko katika nafasi ya kwanza hadi tano hivi wanaachana na alama moja au wako sawia.
Naam. Naam. Naam.
Chelsea walitumia kitita kikubwa takriban pauni milioni 200.
Naam.
Wako katika nafasi ya kuweza kutoa taji hili msimu huu.
Kwa kweli kwa upande wangu nitasema kwamba ni mapema, bado ni mapema kusema kwamba ni nani atakuwa anachukua ligi kuu Uingereza.
Naam. Naam.
Lakini kwa upande wa Chelsea taweza kusema kwamba ni ishara nzuri au ni mipangilio mizuri ambayo Chelsea walikuwa wanawekeza katika usajili.
Naam.
Wamesajili wachezaji wenye haiba ya juu zaidi.
Naam.
Ukimwangalia Kai Havertz ambaye ndio ni kinda lakini ana uwezo mkubwa. Kuna Timo Werner, kuna Hakim Ziyech, bila kumsahau beki Kisiki ambaye ana uwezo zaidi, yule Thiago Silva.
Naam. Naam. Silva. Naam.
Hivyo basi ni mipango mizuri kwamba kuonesha kwamba Tupo tupo bado, ukizingatia kwamba mkufunzi Frank Lampard alidhihirisha uwezo wake msimu uliopita.
Naam.
Alikuwa na makinda wengi katika kikosi chake, lakini akahakikisha kwamba vita hivi anavishinda na akaweza kufaulu kufuzu katika kucheza mechi za klabu bingwa barani Ulaya. Hivyo basi naweza nikawahesabu Chelsea kwamba wapo kati ya vilabu ambazo zinapigania uwezo wa kuweza kutua kombe la klabu bingwa kule Uingereza.
Tumezungumzia Chelsea na Liverpool, lakini najua itakuwa ni kosa sana, maanake wengi mashabiki wa Arsenal wanasema kwamba hata fauka yao kuweza kupiga sare dhidi ya klabu ya Leeds bado pia wako katika ile nafasi.
Naam.
Je, utaweka Arsenal katika nafasi ya kuweza kutoa taji hili?
Naam.
Maanake walishinda FA na wakashinda taji la ngao Community Shield ile wanaita. Labda pia wale utaweka katika ile nafasi ya timu nne bora za ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa upande wa Arsenali nitaweza kusema kwamba bado wana kazi.
Naam.
Licha ya kwamba Arteta wanamtambua kama the tactician ambaye pengine ni mwanafunzi mzuri kwa Pep Guardiola, lakini bado Arsenal wana kazi.
Naam. Naam.
Ndio Arteta ameweza kuonyesha kwamba anaweza kukisuka kikosi cha Arsenal kwamba wakaweza kuwa na ule uwezo wa kuwa pia wapinzani wa Naam.
Wale wa taji hili.
Lakini kimchezo kwa mechi ambazo za pale awali Arsenal waanza kuonyesha ile tabia kwamba hawako consistent.
Naam.
Hawana mwelelezo wa kusajili matokeo mazuri mechi baada ya nyingine.
Naam. Naam.
Hivyo basi kwa upande wangu nitasema kwamba iwapo licha ya kwamba kinyang'anyiro hichi cha Uingereza kingali bado tu ya mechi 9, lakini Arsenal watakuwa wanahitajika kuonesha kwamba ndio tumeanza kwa kusuasua, lakini bado tunaweza tukainuka tena.
Naam. Naam.
Naam.
Leeds pia ni timu ambazo ziliweza kupandishwa jedwali. Labda unaona kama jinsi ambavyo wameweza kucheza watasalia katika ligi ama huenda wakashushwa kulingana na vile wamekuwa wakicheza.
Leeds kwa kweli, kwa wahakiki wa soka wa ligi kuu Uingereza wanaweza kubaliana nami kwamba wanaonyesha kwamba pia nao si ya kwamba walikuja kufanya mchezo, walikuja kumaanisha kupiga kazi pale katika ligi kuu ya Uingereza.
Naam. Naam.
Wamekuwa na waliweza kushika vilabu kama Liverpool, wanasumbua kwa kweli, na wana nafasi bila shaka kuweza kubakia kwamba kusalia kwenye ligi.
Naam. Naam. Kusalia kwenye ligi. Naam, shukran sana Sheldon kwa kuweza kutenga muda kufanikisha katika makala ya spoti.
Naam.
Nadhani siku nyingine nikikuta hapa hivi itakuwa ni maskani. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi kutamatisha kwa wale wote ambao waliweza kutuma arafa kwenye mtandao na sijaweza kusoma kutokana na kukosekana kwa muda. Nasema shukran za dhati kwa kuweza kufanikisha, manake hapa ndio nyumbani kwa wote, nyumbani kwa habari za michezo. Niwashukuru Jesse Tetei ambaye alifanikisha makala na vile vile wageni wangu wa siku ya leo Sheldon na Ronnie Reagan, pamoja na wale wote ambao sitaweza kuwataja ila wamefanikisha kwa njia moja au nyingine. Ila nikuache na hili kauli, jambo la msingi sana katika maisha kwamba siku zote kumpa mtu anayekupa sio kutupa. Wakwetu wananiita Makali John, alamsiki.